Tusemi viongozi waliopita nyuma katika baraza walishindwa, huenda fitna zile zilisababisha kushindwa kuendelea kwenda mbele. Na Mtume sallam anasema fitna ni jambo lililolala. Mwenyezi Mungu amlani anayeiamsha fitna iliyolala. Mungu amlani mtu huyo. Hayo ni maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na fitna tena BAKWATA ni jambo la kawaida, kama chai ya rangi hivi, lazima unywe asubuhi. Mwenyezi Mungu aziondoshe fitna katika baraza tuweze kuendelea. La wasia wangu sasa kwa Waislamu, wajitambue na wabadilike na waache mazoea. Wajitambue katika nini? Waelewe kwamba msingi mkubwa ni kuutafutia Uislamu maendeleo, sio maneno, sio fitna, sio unafiki, sio vigenge vigenge ambavyo vyote hivyo ni kujitengenezea madhambi ambayo utashindwa kwenda kujibu siku ya Kiyama. Hutasaidia, hutapata msaada wa aina yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya vigenge vigenge. Sana sana utaporomosha amali zako zote, utakwenda kufilisiwa siku ya Kiyama. Hija zako zitaondoka, zaka, sala zako zote zitaondoka, utafilisiwa. Ukiulizwa kazi yako kuteta, kazi yako kufitini, kazi yako watu wanafanya mambo ya maendeleo, wewe unachomeka chomeka maneno. Yale maneno hayafai. Kuna watu wanachomeka chomeka maneno, kuna watu mpaka wamechomeka chomeka maneno katika magazeti, oh, hakuna nani hivi, kuna kitu ndio mishahara na ghasia na nini. Kwani mishahara ndio tumeanza sasa bwana? Sisi tumekuja hapa tumekuta bado madeni ya mishahara yapo ya huko nyuma tuliwakuta sisi. Na bado tunadadavua kwa kuhakikisha kwamba watu wanalipwa. Ni nani anayetaka mfanyakazi wake asipate? Nani? Hakuna. Mimi mwenyewe mufti silipi kwanza. Mimi mwenyewe naishi silipi, sina chochote. Na hakuna shekhe yote, shekhe wa mkoa halipwi, mashekhe nyinyi wote wa wilaya hapa hakuna shekhe hata mmoja anayelipwa. Lakini tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wafanyakazi wetu sisi hawana matatizo, wanajua kwamba wanafanya kazi ya dini vile vile. Lakini kuna vitu vingine vya watu wajinga wajinga, wengine wamo ndani ya ofisi, wengine wako nje ya ofisi, wanajaribu kutiatia vitu vya namna hiyo. Qatalahumullah anna yufakun. Mwenyezi Mungu watu kama hawa, Mwenyezi Mungu awaondole, awalaani watu kama hawa, kwa sababu watatuharibia baraza, wataharibu Uislamu. Uislamu unahitaji kwenda mbele, hauhitaji maneno. Mmesema maneno sana toka 68 mpaka 2018. Mmefanya nini? Sasa hivi tunafanya maneno yanakuwa taabu. Ndio maana mkuu wa mkoa alisema, Shekhe, unakumbuka kulikuwa na maneno? Kaambia nakumbuka. Wakati mheshimiwa hapa amekuja kuleta fikra za kupatikana hili jengo la ofisi, wakatokea watu, wao itakuwaje Mkristo wote ghasia na nini, atujengea sisi Waislamu wenyewe tuko bana, hatuna nini. Lakini mimi nina mwaka wa pili sijamuona Muislamu hata mmoja aliyekuja kueleza jambo lolote. Sasa ameeleza huyo bwana, alafu wewe hiyo dini umeisomea wapi ndugu yangu? Mbona unataka kutatiza watu? Ni mahali gani ulipoambiwa katika dini kwamba mtu asiyekuwa Muislamu hawezi kusaidia? Ni mahala gani? Mbona unakwenda kinyume cha mafunzo ya Uislamu? Uislamu wasema jambo jingine, wewe waenda kwingine. Sasa tukuhesabu wewe shekhe shehena. Unataka kusumbua watu bwana. Tukaeleza sana, nadhani mliniona kipindi kile nilicharuka, nikaeleza sana juu ya usahihi na nikaeleza mpaka nikatoa ushahidi mwingi tu. Mpaka nikasema msikiti wa Kitumbini ule kujengwa na Muislamu, umejengwa na gavana mzungu. Nilieleza vitu namna hiyo. Nikasema hapa Tanzania kulikuwa na mashamba mkonge zamani, na hasa kule kwetu Tanga mashamba mkonge kila sehemu ni mashamba mkonge, zaidi ya viwanda 200 kwenda mbele, na kumejengwa msikiti na kanisa katika kila shamba moja la mkonge. Wamejenga wazungu ambao sio Waislamu. Alafu Waislamu wanaswali na mashekhe wakubwa waliowafundisha mashekhe zetu wamekubali mambo yafanyike. Kuna haja ya kuhoji jambo amelipitisha Sheikh Ali bin Hemedi, wewe unataka kuhoji? Unahoji vipi? Tukautolea mfano mpaka msikiti wa Tanga wa barabara ya 9, ule msikiti mkubwa wa Ijumaa ule. Tukasema msikiti ule umejengwa na Garanosi. Garanosi Muislamu shekhe. Mabanda ya mwanzo mwanzo yaliyojengwa katika chuo cha Tamta ambacho ndio sisi tumesomea pale Tamta. Katika ile college ya Tamta pale kwa Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, mwanachuoni mkubwa kweli kweli. Mabanda yale ya mwanzo mwanzo yote yamejenga huyo Garanosi. Na shekhe yupo na mashekhe chungu mzima wapo. Hakuna aliyesema mwenye jamanzia, kwa sababu elimu zipo, wanajua mambo yanafaa. Hapa palipokuja kupatikana watu wenye elimu ya kubabia babia hapa ndio panapotusumbua sisi. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi rahimahullah anasema debe tupu haliishi mshindo. Neno lake la kwanza. Neno la pili akasema elimu chache udhia. Sasa jamani, tuache maneno tuingie katika masuala ya maendeleo. Viongozi wangu wa BAKWATA, msisikilize maneno, msikilize fitna, angalieni barabara tunaokwenda nayo na kumfichua kila mtu mnayemuona ana mambo ya chini chini, na sisi tutamtumbua kama alivyofanya mzee Magufuli. Tutafanya kazi hiyo. Sasa hivi tumeamua kufanya hiyo sasa.
Tulitaka kwenda kwa hikima hikima, lakini imefikia mahala tutatumbuana. Huo ndio ukweli. Tafikia mahala kwamba bwana tupishe, akae mtu mwingine twende, kwa sababu wewe unatoboa jahazi, jahazi linakwenda, wewe unalitoboa. Unataka haja yako ni nini wewe? Unataka watu wote wazame. Sasa bora tukuchukue wewe tukutumbukize kwenye maji, sisi tuendelee.